Habari, hii ni Suitland Channel ambayo inakuletea mwendelezo wa mafundisho mbalimbali ya ukataji wa suruali. Uko nami Imani Amos, CEO wa Imani Casual. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, angalia, nimekuwekea link kwenye description hapo chini ambayo inaelezea tulishia wapi kipindi kilichoisha, ili unaporudi kwenye video hii tuendelee kuwa pamoja. Sasa tunaendelea. Kipindi kilichoisha tuliangalia, tulijifunza kiuno, fries, hips, paja. Ndipo tulipoishia. Sasa basi, leo tunajifunza goti, paja. Leo tunajifunza goti na chini, alafu tunakata na kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa pamoja nami. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kila tunapoweka video zina pop pale, unakuwa wa kwanza kabisa kuangalia, unaongeza ujuzi. Sasa leo tunajifunza goti pamoja na chini, namna ya kushape suruali yako. Kwa hiyo kabla hujapima goti, rula yako ya shape, ndio maana nimekwambia angalia video iliyopita ili twende pamoja. Sasa rula yetu ya shape ni hapa. Sasa lazima utengeneze shape yako hapa. Ukiweka hapa itakutengenezea shape ni sehemu gani inaishia ukiweka hapo kwenye paja. Sasa ukishatengeneza hicho kitu utapiga na namna hii kabisa. Sasa tunapopima goti tuna njia mbili za kulipata ile goti letu. Kama hujapewa vipimo na kama umepewa vipimo, unaweza kwenda kumpima mteja wako kutoka kwenye kiuno mpaka eneo la goti ukapata urefu wa goti, au ukatumia njia ambayo hii huwa tunaitumia ni constant, ukapima kutoka kwenye paja inchi 10. Yaani unapopima paja unapima inchi 10. Hapa ndio unapima goti lako. Kwa hiyo unapiga mstari wako kama hivi. Goti letu la mteja wetu ana goti la 18. Sasa kama nilivyowaambia kwenye suruali, kiuno na hips ndio tunagawa kwa 4, lakini paja, goti na chini tunagawa kwa 2. Kwa hiyo mteja wetu ana goti 18. Sasa 18 tunagawa kwa 2. Tunapata ngapi? Tunapata 9. Kama ulikimbia hesabu hapa tunakukamata vizuri kabisa. Sasa tumepata inchi 9, yaani 18 ukigawa kwa 2 unapata inchi 9. Sasa tunapima urefu wetu. Urefu wetu wa mteja wetu ni 36. 36 inaishia hapa. Hapa. Sasa hapa unaongeza inchi 1.5 au inchi 2. Sasa hii inategemeana suruali yako ni ya turn up au ni ya kawaida. Sasa kama ni turn up unaongeza inchi 3, ila mara nyingi kwa suruali za malinda ndio huwa tunatengenezea turn up, au kuna fashion zingine mtu anakuambia niwekee turn up. Sasa kama unamwekea turn up utaongeza inchi 3, lakini hii tunayokata sisi hatuwekei turn up. Kwa hiyo tunaongeza inchi 1.5. Hii unaongeza kitambaa chako kikiwa hakikutoshi, lakini kama kitambaa kinakutosha unaongeza inchi 2. Kwa sababu mimi kitambaa changu hakinitoshi, nitaongeza inchi 1.5. Nitapiga mstari yangu kama hivi. Ndio maana nakwambia kila kifaa nilichokielezea kwenye video iliyopita kina matumizi yake sahihi hapa. Kwa hiyo tukitoka kupima goti tunapima chini. Chini mteja wetu ana 13. Kwa hiyo 13 tunagawa kwa 2. Tunapata ngapi? 6.5. Kama kawaida hesabu ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu, lakini kama huwezi hesabu, tunayo njia ambayo unaweza kuwa unapata vipimo vyako halisi. Sasa kama huwezi hesabu, unaiona hii hapa tepu. Ndio maana nikwambia lazima uwe na tepu ambayo namba zinaonekana. Tusiwatenge na ambao kidogo hesabu ziliwakimbia shuleni. Sasa namna ya kupata upana wa chini, kama huwezi kugawa au kutoa au kujumlisha, unachukua tepu yako hii hapa kama unavyoiona, chini ana 13. Unaiona kabisa 13 hii hapa. 13 unakunja tepu yako namna hii mpaka sehemu Ya mara mbili namna hii mpaka sehemu ya 13. Alafu unakuja unaiweka hapa. Unapata hii hapa 6.5. Ndio unakuja unaiweka hapa. Hali kadhalika kwenye goti hivyo hivyo, kama huwezi kugawa unachukua 18 yako hii hapa, unaikunja mara mbili namna hii. Hii ni kwa wale ambao walikimbia hesabu shuleni. Sasa ukikunja namna hii unapata inchi 9 hii hapa, ndio unaiweka hapa. Nafikiri tuko pamoja. Sasa tunakuja kwenye matumizi ya rula ya shape. Baada ya kupima goti na chini, nilikuelezea matumizi ya hii rula kwenye video iliyoisha. Kama ndo kwanza unaangalia, kuna link hapo kwenye description. Angalia video iliyoisha ili twende sawa, upate haya matumizi ya hii rula. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hizi clips zinazokuwa zinakuja. Sasa matumizi ya hii rula ni kama unavyoiona. Umeona tayari imeshakutengenezea shape yenyewe kabisa. Wewe kazi yako ni kuunganisha tu hizi alama zako namna hii. Yaani hautumii nguvu sana. Unajua zamani watu walikuwa wanakata suruali inakuwa kama mfuko wa unga, lakini siku hizi suruali zinakuwa zina shape zinafuata mtu mwenyewe. Unajua kila mmoja ana shape, hata kama ni mwembamba lazima awe na shape. Ndio maana tunapata vifaa kama hivi. Kwa hiyo hii ndio picha yetu ya kitambaa cha mbele. Unaweza ukaiona kabisa ambavyo imekaa vizuri. Kwa hiyo ukimkatia mteja wako suruali namna hii kwenye vitambaa vya mbele namna hii, haiwezi kukataa, na kesho na kesho kutwa atakuwa mteja wako. Sasa baada ya kupata mchoro mzima wa vitambaa vya mbele, sasa kazi ya mkasi, vifaa nilivyokuwa nawaelezea kwenye video iliyopita ndo kama hii. Kwa hiyo lazima uwe na mkasi mkali ambao tunapokuwa tunakata namna hii unakutengenezea engo na shape vizuri. Namna hii unakata kabisa. Sasa usiwe kama fundi moja, kuna muda aliambiwa sasa inabidi ukate bana, alikata kila sehemu yenye mchoro. Fundi wake akaja kuangalia, akakuta yani vitambaa vimekatwa katwa ovyo. Kwa hiyo sasa angalia ninapokata hapa ili na wewe usiwe kama wewe fundi. Kwa hiyo unapokata hapa ndio sehemu sahihi ambayo wewe unatakiwa kukata. Namna hii unaziona hizi sehemu namna hiyo. Kwa hiyo sasa vipimo vyetu vya mbele na vitambaa vyetu vya mbele ndio kama hivi. Suruali ina vitambaa vinne, vya mbele viwili, vya nyuma viwili. Kwa hiyo hapa tumemaliza vitambaa vya mbele viwili. Sasa tunaenda kukata vitambaa vya nyuma viwili. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa nasi. Hapa ni Suitland AKA mabingwa wa ufundishaji nguo aina zote. Changanya, usije ukatengeneza vyote vya upande mmoja. Kwa hiyo unapokuwa unachora hakikisha umejua ndani ni wapi na nje ni wapi. Na alama ndo kitu muhimu ambacho kitakutambulisha kujua nje ni wapi na ndani ni wapi. Sasa basi tunaendelea na kitambaa cha nyuma. Hiki kitambaa cha mbele ulikikata namna hii. Sasa kwenye kitambaa cha nyuma, hiki kitambaa cha mbele ndio mwongozo wetu wa kupata kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo unakigeuza namna hii. Umeiona hivi. Kwa huku ndo tulianzia. Sasa leo hii huku ndo panakuwa kiunoni. Sasa tunakiweka namna hii kitambaa chetu. Ili tupate kitambaa cha nyuma, tunazo principles chache tu ambazo zinatuwezesha kupata kitambaa cha nyuma namna hii. Sasa naomba tuwe makini hapa kidogo, kuna vitu, kuna keywords ambazo unatakiwa uzishike fundi unayopenda kuendelea na mambo mazuri. Sasa kwenye vitambaa vya nyuma tunaunganisha kwanza ile mstari yetu ili tupate goti ni wapi, paja ni wapi na chini ni wapi. Sasa tunaanza chini, tuliongeza hapa 1.5. Kwa hiyo kwenye kitambaa cha nyuma unaweka mstari namna hii, hapa kwenye goti namna hii, na hapa kwenye paja namna hii. Sasa basi kwenye kitambaa cha nyuma tunaongeza inchi 2. Kwa nini tunaongeza? Kitambaa cha nyuma lazima kiwe kikubwa kuliko cha mbele. Na hizi tunazoongeza kwa nini hatujaziongezea kitambaa cha mbele? Sasa hizi tunazoziongeza ni zile za kushonea.
Tunaziongezea kwenye kitambaa cha nyuma ili kitambaa cha nyuma kiwe kikubwa. Yaani kitambaa cha nyuma lazima kiwe kikubwa kuliko cha mbele. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kabisa mbele kuna kuwa kudogo, afu nyuma kuna kuwa kukubwa, kwa sababu kuna watu wengine unakuta wana hips, makalio makubwa. Watu wengine wanakuwa na makalio makubwa, ndio maana wakashauri hawa wataalamu waliotengeneza suruali vitambaa vya nyuma viwe vikubwa alafu vya mbele viwe vidogo. Ndio maana wakati tunakata vitambaa vya mbele tumekata vipimo vilivyo sahihi, hakuna sehemu tulipoongeza. Yaani hizi tunazoziongeza kwenye kitambaa cha nyuma ndio zitatumika kushonea, kwa sababu kwenye vitambaa vya mbele hatujaongeza hata chembe, yaani hata kidogo. Tulikuwa tunakata vipimo vilivyo sahihi, vilivyotimia. Kwa hiyo tunaendelea. Tutaongeza inchi 2 kwa chini hapa na hapa kwa juu kwenye goti tutaongeza inchi 2. Lakini hapa kwenye paja tunazo, nisikilize kwa makini hapa. Hapa kwenye paja, kama huyu kijana anapenda model slim, yani itoke huku juu ina shape, ongeza inchi 2 pia. Lakini kama ni mtu wa kawaida, slim fit ya kawaida, ongeza inchi 2.5. Kama huyu ni inchi 2.5. Lakini kama mtu ni mkubwa, ongeza inchi 3. Kwa hiyo tumekuja kugundua kabisa kwenye kitambaa cha nyuma sehemu ya paja tunaongeza inchi 2, inchi 2.5, inchi 3. Hiyo inategemeana ni mtu gani, kwa sababu wewe unapokuwa unamshonea mtu au unapokuwa unampima mteja, unaangalia kabisa hapa huyu mteja wangu anapendelea kuvaa nini. Kwa hiyo nakushauri fundi uwe na karama ya kumsoma mteja wako anapenda nguo aina gani. Usishone tu bora umalize kazi, hapana. Yaani lazima ujifunze kukata, lakini pia lazima ujifunze mteja wangu mimi najua anapenda ni slim ya kawaida, hapendi ile modo sana wala hapendi kubwa sana. Kwa hiyo mteja wangu anapenda slim, ndio maana nimemuongezea inchi 2.5. Sasa basi tunakuja kwenye sehemu nyeti hapa. Hii sasa ndio sehemu ya kitambaa cha nyuma. Huku kwingine kote ni kawaida, tunaongeza inchi 2, tunaongeza inchi 2, inchi 2.5 au inchi 3 au inchi 2 ni wewe. Lakini pia sasa kwenye kitambaa cha nyuma, kwenye hapa katikati hapa, kitambaa cha mbele kina shape, ila cha nyuma hauweki shape, unakinyosha. Umeona hapo? Kwa nini unanyosha? Kuna Dats hapa nyuma, utakapokuja kushona hii Dats tayari itatengeneza shape hapa kwenye kitambaa cha nyuma. Ndio maana kitambaa cha nyuma hatukiwekei shape, tunakinyosha kama kawaida, ili ile Dats tunayoshona hapa ije itutengenezee shape. Kwa hiyo tumeshanyosha namna hiyo. Tunaponyosha hapo, tunapima sasa kiuno. Kiuno chetu ana 38 mteja wetu, unaiweka 38 hapa hapa, unaongeza inchi 3 hapa. Rula yako ya shape hii hapa. Kwenye kitambaa cha nyuma, kitambaa cha mbele tuliweka rula hivi, kitambaa cha nyuma tunageuza mgongo hivi namna hii. Sawa? Tunacholea kwa ndani. Kwa hiyo unapoweka hapo, unaona kabisa kitambaa chako, yani rula yangu imeshatengeneza shape. Sasa ukiangalia kabisa hapa kuna, kwa nini sijalinganisha? Mtu mwingine atauliza kwa nini nisingelinganisha hapa? Sasa hatuwezi kulinganisha hivi kwa sababu mtu kitambaa cha nyuma lazima kiwe kirefu kwa sababu ya yale makalio. Makalio ili ikave pale lazima uongeze hii sehemu kama inchi 2, inategemeana na mtu mteja wako umemuonaje. Hii ni inchi 2. Sasa kama kijana unaweza kumuongezea inchi 1.5 au inchi 2.5 au inchi 3. Kuna wengine watu wanakuta wanavaa kitoko, ile mwasi kitoko. Yaani unaongeza inchi nyingi. Sasa kama vijana anateremsha kidogo, unamuuliza kabisa mteja wako, umemwona ni kijana anapenda kuvaa mlegezo, lakini nakushauri usije ukamshauri kijana yote avae mlegezo. Lakini kama yeye amependa kuvaa mlegezo, kwa hiyo utamuongezea inchi 1 au inchi 1.5. Lakini hao ambao hawalegezi mara nyingi ni inchi 2. Kwa hiyo na imani hapo tumeshaelewana. Kwa hiyo kija hapo unaongeza kwenye hips. Kwenye hips unaongeza inchi 1.5 au inchi 2. Inategemeana na namna pia hips yako unavyoiona. Yaani hivi vipimo vinategemeana. Kiuno hips, kiuno hips.
Kwa mtu hawezi kuwa na hips 20 afu akawa na kiuno 50, hapana. Kwa hiyo mwenyewe unaweza hata vipimo umetumiwa, utaangalia uwiano wa vipimo vyako. Kwa hiyo kwenye kiuno au kwenye hips, kitambaa cha nyuma utaongeza aidha inchi 1.5 au inchi 2. Kwa hiyo kwenye mteja wetu hapa, ngoja tuongeze inchi 2. Utapiga mstari wako wa shape kama hivi. Alafu utakuja unatengeneza shape namna hiyo. Ukishamaliza hapo, ile rula ya shape itakuendelea kukutengenezea shape vizuri namna hiyo. Alafu utakuja tena hapa utaunganisha hizi alama zako kutoka kwenye goti mpaka chini namna hiyo. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumekata vitambaa vya nyuma. Hapa tumeongeza inchi 2, hapa tumeongeza inchi 3, hapa tumepima kiuno. Hapa tumeongeza inchi 2, hapa tumeongeza inchi 2, hapa tumeongeza inchi 2.5. Kwa hiyo sasa kama mnavyoona vipimo vyetu kwenye kitambaa cha nyuma, ambapo unatakiwa kuelewa ni hapa. Nilirudia mara nyingi, unaongeza hapo, unaongeza kwenye hips hapa. Baada ya kupima kiuno unaongeza inchi 3. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaendelea kukata baada ya kuwa tumepata vitambaa vya nyuma. Sasa unapokata, naomba anzia huku pembeni. Unapokata anzia huku pembeni, linganisha kabisa vitambaa vya mbele na vya nyuma, vilinganishe kabla hujatoa. Na kusisitiza kabisa, mkasi wako lazima uwe mkali ambao utakutengenezea angles na shape mbalimbali. Sasa ukishakata hapa, unalinganisha vizuri kabisa namna hii. Ukishamaliza hapo, unachukua kitambaa kimoja cha mbele hichi, unakisogeza mpaka kwenye alama zako ambazo ulikuwa umechora namna hii. Unaelewa? Tuko pamoja mpaka hapo? Unaendelea kukata. Yaani lazima uwe unafuata step by step. Sasa umeona tunapokata, usije ukakata sehemu ambayo itakulazimika kwenda dukani tena kununua kitambaa. Kwa hiyo naomba uangalie kwa makini ni sehemu zipi nazozikata. Usikawa kama yule mshikaji. Sasa usisahau wakati unaangalia ninapokata kusubscribe na kulike na comment, ili tunapoweka video hizi unakuwa wa kwanza, unakuwa mjanja basi. Kwa hiyo namna ambavyo tumekata ni hivi. Sasa tunakuja kutengeneza darts. Baada ya kumaliza kitambaa chetu cha mbele tunakitoa, tunakunja namna hiyo kwa usafi kabisa. Lakini pia unabonyeza kikengele hapo, kinakuwa kina notify kila tunapoweka video, unakuwa wa kwanza kabisa, unakuwa mjanja. Kwa hiyo kutengeneza mifuko na darts kwenye kitambaa cha nyuma ni hapa. Unakuja hapa pembeni kabisa, unaacha inchi 2. Kisha acha inchi 2, unaangalia tuna inchi 5, mifuko yetu huwa ni inchi 5, inchi 5 na nusu, inchi 6. Inchi 5, inchi 5 na nusu, inchi 6. Huwa hatuzidi hapo. Sasa ukiangalia kiuno chetu 38, ili suruali iwe na muonekano mzuri, kwa sababu suruali za sasa hivi lazima utoboe mifuko miwili. Kwa hiyo ili iwe na muonekano mzuri kwa nyuma, lazima huyu mtu umpe inchi 5 na robo mfuko au inchi 5 na nusu. Hizo mbili inategemeana na wewe tu, lakini mara nyingi naomba umpe inchi 5 na nusu. Kwa utaacha hapa inchi 2, alafu utapima mfuko wako hapo inchi 5 na nusu hapo. Utapiga mstari wako hapa, alafu katikati hapa, katikati kwa inchi 5 na nusu Utaweka, utakunja, utaweka hapo, utapiga mstari wako hapo. Hapa ndo sehemu ambapo utapata Dats. Tuko hapo. Sasa ukishaipata Dats, alama ni muhimu sana. Unaweka alama zako hapo. Kwa hiyo unaweka alama kama nilivyowaambia, kujulisha ndani na nje ni wapi. Dats tumeshatengeneza hapa, tushamaliza. Sasa ukishatengeneza Dats ukaweka alama, unageuza, unaweka alama zako za kutambua nje ni wapi na ndani ni wapi, kwa sababu usipoweka hizi alama unaweza ukajikuta unatengeneza vitambaa vyote vya upande mmoja tu, unashangaa tu umetoboa mifuko ya upande mmoja. Kwa hiyo hizi alama zinatusaidia kutambua ndani ni wapi na nje ni wapi. Asante, ulikuwa nami mwalimu wako mpendwa Imani Amos wa Suitland. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyokuja kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili unakuwa wa kwanza kabisa kupata miendelezo ya vipindi vinavyokuja.